Ebana, msanii Ruby ex wake Kusah, mtu ambaye ana bifu zito na Aunt Ezekiel, leo amefunguka ati amejisikia tu kuzungumza ukweli, hivyo ametoa ukweli wake wa moyoni, na hapo amemzungumzia Kusah na amemzungumzia Aunt Ezekiel na amemzungumzia pia mtoto wake na mambo kadha wa kadha ambayo yanamhusu yeye kulingana na maswali ambayo mashabiki walikuwa wakimpatia, ila tu alisema kwamba anajisikia kuongea ukweli. Ina maana haya yote ambayo nitakayoyasema basi ni ukweli wake Ruby. Na unafahamu issue ambayo inaendelea kati ya Ruby na Aunt Ezekiel, lakini pia ukiwataja watu hao hauwezi ukaacha kumtaja Kusah, kwa sababu bila ya Kusah wala kusinge kuwepo na yale yote yanayozungumzwa kati ya Ruby pamoja na Aunt Ezekiel. Bana, Ruby amekiri kumpenda. Yaani bado anampenda Kusah, amekiri hivyo, lakini kwa upande mwingine eti anampenda pia nani huyu Aunt Ezekiel, sema tu hajielewi. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo ameyasema, lakini kwa undani zaidi niko hapa kukueleza ni kwa nini amesema hajielewi huyu Aunt Ezekiel. Lakini kwa upande mwingine amezungumza kwa habari ya Kusah kwamba bado anampenda. Je, kumpenda mtu na kurudiana naye, hivi unaweza ukampenda mtu lakini usiwe tayari kurudiana naye? Je, kwake Ruby hilo limekaaje? Je, anampenda Kusah na yuko tayari kurudiana naye? Na je, ni kwa nini amesema kwamba Aunt Ezekiel hajielewi? Basi kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nahitaji kukizungumza hapa ambacho amekizungumza pia Ruby. Mimi kazi yangu ni kukufikishia tu kama ambavyo kilivyo. Cha kufanya wewe ni kusubscribe channel hii, hakikisha umesubscribe na kuturn on hiyo notification bell. Kupitia Insta story yake mwanamuziki Ruby ambaye amejizolea umaarufu kweli kweli, kipindi cha mwaka jana hivi jina lake limekuwa likitrendi sana mara tu baada ya kumzungumzia kwa mafumbo Aunt Ezekiel, huku Aunt Ezekiel akiarudisha. Na hayo yote yalianza pale tu ambapo Kusah aliachana na huyu Ruby ambaye ni mzazi mwenzake na akaenda kuanzisha mahusiano na Aunt Ezekiel na kupata yule mtoto mmoja ambaye ni Nono. Sasa picha linaanza na kuna Ruby, kuna siku za hivi karibuni hapa alifanya interview, mahojiano, akasema kwamba yeye hamkatazi Kusah kufanya nini, kumlea, kuamini kumhudumia mtoto ama kumchukua mtoto ama nini, lakini kuna mambo tu ambayo yeye hayako sawa, kwa hiyo atengeneze then aje. Kwa hiyo anashindwa kabisa kuja kwa sababu anaelewa kabisa kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa na issue nyingine kama hizo. Sasa leo hii Ruby aliandika kupitia Insta story yake akasema, leo najisikia kuwa mkweli, alafu akacheka. Yaani anasema kwamba leo najisikia kuwa mkweli, akaandika type something. Unafahamu ile Insta sometimes unaruhusiwa, anaruhusu labda aulize maswali, swali lolote mtu afu anakujibu. Yaani mambo mengi sana. Sasa hii hapa leo anasema amejisikia kuwa mkweli, kwa watu wakaanza kufunguka hapo. Huyu akaandika akamuuliza, bado unampenda Kusah? Ruby akajibu akasema bado pia sijawahi kumchukia. Anasema kwamba bado anampenda baba wa mtoto wake ambaye kwa sasa hivi ni ex. Yes, na anakwambia bado anampenda na hajawahi kumchukia. Kwa hiyo kwa upande wake, wewe shabiki ambaye unanisikiliza, usifikirie kwamba Ruby eti kitendo cha kuachana na Kusah basi ndo anamchukia. Unajua kuna maex ambao kweli kabisa wakiachana wanachukiana. Kabisa kabisa wanachukiana. Sasa inakuwaje unamchukia baba wa mtoto wako? Of course kuchukiana kupo, labda kwa yule mtu ambaye unaona kabisa kwamba yani hana impact, hata kama nikimpotezea katika maisha yangu milele hatonisumbua kitu wala hakitoharibika kitu. Lakini kwa wengine hao ambao wamezaa, wameachana na mwanaume ambaye umezaa naye, ni ngumu kidogo kutofautiana naye, japokuwa kuna wengine majeuri kweli kweli. Yes, unaachana naye hata kama ni baba mtoto wangu, kwani shida iko wapi? Kwani siwezi kulea mwenyewe? Wakati baba naye ana haki ya hivyo. Na ndio maana japokuwa Ruby anaona kabisa kwamba kuna utofauti, lakini hata siku moja hakuwahi kumkataza Kusah aweze kumchukua mtoto wake. Na huwa mara nyingi sana anazungumza kwa sababu ni haki yake, yule ni mtoto wake, mimi nitamkatalia vipi? Sasa nitaonekana mtu wa ajabu. Sema tu kuna mambo ambayo hayako sawa na mpaka yakae sawa ndio mtoto ataweza kufanya nini hivyo, yani kumhudumia na ishi nyingine kama hizo. Kwa hiyo ndio maana hapa amesema bado anampenda Kusah na wala hajawahi kumchukia. Huyu hapa akasema kwamba bado ana mahusiano na Platform TZ. Ruby akacheka akasema hapana. Platform TZ ndio huyu ambaye siku za hivi karibuni ameonekana akiwa karibu naye mara tu baada ya Mose Iyobo, ama mara tu baada ya Ruby kutoonekana tena akiwa karibu na Moze ambaye kipindi kile ilikuwa inasemekana kuwa ni kiki tu, kwamba ati wewe umemchukua ex wangu na mimi namchukua ex wako, yani kama kumchokoza tu Aunt Ezekiel. Lakini baadaye tukamwona yuko na Platform ambaye alifanya naye wimbo pia, watu wakasema ina maana umehamia huko, na caption zao pia zilikuwa zinamaanisha kwamba ni watu ambao wako kwenye mahusiano, kumbe ni kwa habari tu ya kazi. Anasema hayupo kwenye mahusiano naye. Akaja hapa kuna mtu akamwambia Ruby, ni kitu gani ambacho kiliwahi kukukera sana kwenye mahusiano yako wewe na Kusa? Akasema uchawi. Kwa kumbe uchawi umehusika jamani kwenye kuwaachanisha hawa watu. Hiko ni kitu ambacho kiliwahi kumkera sana, kiliwahi kutokea alipokuwa kwenye mahusiano na Kusa. Sasa je, uchawi umehusishwa kwenye kuachanisha hawa watu? Jibu analo Ruby. Kumbe kuna mauchawi uchawi fulani. Anyway. Hapa kuna mwingine akamuuliza, kati ya Alikiba na Diamond ni msanii gani unamkubali sana? Ruby akasema wote, ila Alikiba ndo sana, utu na utulivu. Yaani anamaanisha kwamba Alikiba na Diamond wote anawakubali, lakini kuna huyu ambaye anamkubali zaidi ambaye ni Alikiba kwa sababu tu ana utu lakini pia ni mtulivu. Huyo akasema ehe, hebu kwanza tuambie ni kitu gani hupendi mwenza wako akufanyie kwenye mahusiano? Ruby akajibu akasema attention and nini? Cherish. Yani anamaanisha kwamba yani hapendi yule. Sasa si hapa kwenye attention sijaelewa anamaanisha nini, lakini hii nyingine hapa anamaanisha kwamba hapendi mpenzi wake ama mwenzake awe na mambo ya kitoto kitoto. Hivi ndio vitu ambavyo anavichukia kwenye mahusiano. Huyu hapa akasema please, picha ya Ali anampenda. Huyu shabiki ameomba picha ya mtoto wa Ruby. Unafahamu Ruby ni miongoni mwa watu ambao hawapendi sana kumweka mtoto wake hadharani. Kuna siku tu ile moja ambayo kwa mara ya kwanza kabisa aliweza kumposti yule mtoto akiwa na yule Platform. Ehe, na kuna vitu ambavyo aliviandika, lakini baadaye tukamwona mtoto alikuwa amechangamka sana, anatembea, anaongea. Alimposti watu akasema yeye jamani, katoto ka Ruby kamekua, lakini hapa ameomba picha. Ruby akamjibu akamwambia asante kwa kumpenda, but picha next time. Kwa hiyo amegoma kutoa picha. Huyu hapa anasema ni kweli wewe na Platform mmeachana? Ruby akajibu akasema hakuna mapenzi wala mahusiano, ni kazi tu. Kwa hiyo hapa amekiri kwamba yule mwanaume ambaye tulikuwa tunamuona naye akijinadi kwamba oh, hakuwahi kupendwa, hakuwahi kufanya nini, basi huyo hawakuwa kwenye mahusiano bali ni kiki tu, hakukuwa na mapenzi pale, ni kazi tu. Huyu hapa anasema unaimba vizuri sana, ila acha tabia kumuongelea ongelea vibaya Kusa kwenye interview zako. Akamjibu hapa Ruby akasema acha kwanza wewe kuingilia yasiyo kuhusu. Aise, wewe sijui kama utajaribu tena kuja hapa. Huyu anasema una mtoto mrembo sana but mbona humposti? Ruby akasema yes, cause only God knows her tomorrow. Yani yeye sababu ya kutomposti mtoto wake ni yale yale ya nani? Ya Lulu, kwamba yani siwezi nikamexpose mtoto wangu kwa sababu naweza nikamkosea. Siwezi jua kwamba yeye anatamani kuja kuwa nani huko baadaye. Mwenyezi Mungu na yeye ndo anafahamu na mtoto husika ndo anafahamu. Kwa hiyo siwezi nikaanza kumwekaweka, na kitendo tu cha kuanza kumposti basi ndo kitendo cha kumzoelea umaarufu na mtoto kuanza kusemwa, jambo ambalo yeye hatolipenda na halitokuwa furaha pia. Kwa hiyo anasema kwamba hamposti mtoto wake. Hata Ruby anakwambia hamposti mtoto wake hapa kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anaijua kesho ya mtoto wake. Huyu hapa akamuuliza wewe ni kabila gani? Ruby akajibu pure Tanga fruit, Simba au Bondei. Sambaa, I mean kumradhi. Sambaa anamaanisha kwamba yeye ni Mtanga kabisa, OG kabisa, ni Msambaa ama Mbondei. Huyu hapa akasema ukipata nafasi ya kurudiana na Kusa, would you? Yani anamaanisha kwamba je, ukipata nafasi ya kurudiana na Kusa, je, utarudiana naye? Akajibu sana Ruby akasema no dear. Yani kwamba hapana, tena ya herufi kubwa kabisa, hawezi, hawezi, hawezi kabisa kurudiana na Kusa. Huyo akamwambia you really in a relationship, anamwambia are you real, yani uko kweli kwenye mahusiano? Ruby akajibu akasema absolutely single and happy. Kama mmechunguza nikiwa single ndo vinyama vinajaaga jamani, bora single. Anamaanisha kwamba yeye yuko single and happy. Ina maana anataka tuamini kwamba tangu alivyoachana na Kusa hajawahi tena kuingia kwenye mahusiano. Anakuambia kabisa yuko single na yuko na furaha, single and happy. Na anasema kama tumemchunguza vizuri anakuwa na vinyamanyama hivi, yani vinyama vinakuja kuja akiwa single. Ina maana akiwa kwenye mahusiano ni stress, dada wa watu anakonda. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine ina maana wale watu ambao wamewekwa kwenye mahusiano na Ruby ni kwamba walikuwa wanamkondesha, yani ni stress tu, dada watu akawa anakonda konda. Haya, ukija huku huyu anasema je, mahusiano yako na Platform yalikuwa kiki au kweli?
Akajibu hapa akasema ni dibaji ya kazi zilizotoka basi woi. Kwa anaendelea kusema kwamba yeye na Platform hawakuwa kwenye mahusiano. Mwingine akamwambia hapa, nakupenda mtanga mwenzangu, ila ufanye kweli mwaka huu tuweke heshima nyumbani, Plat aje Tanga. Hey. Anamwambia anampenda lakini mwaka huu yani afanye mambo fulani hivi ili aweze kuolewa. Ruby akajibu akasema thanks for the love but kazi ya Mungu tusiingilie, tumwachie yeye, only him knows, give what you deserve not what you seek. Yani kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake anayetoa kile ambacho unastahili, lakini sio kile ambacho wewe unakitafuta. Huyu hapa anasema unampenda Aunt Ezekiel. Sasa hapa ndo kwenye akamwambia kwamba unampenda Aunt Ezekiel. Amemuuliza Ruby kwamba je, unampenda Aunt Ezekiel? Aha. Ruby akajibu akasema sana tena sana, sema tu hajielewi, yani mtu kama mtu mzima kileja. Yani anasema kwamba anamaanisha kwamba anampenda sana Aunt Ezekiel, yani anampenda, sema tu hajielewi. Unajua kumpenda mtu vile hapendeki, ndio kitu ambacho anakizungumza hapa Ruby. Yani nampenda kweli, lakini ni mtu ambaye hajielewi. Yani hajielewi, mtu mzima kileja. Unamfahamu kileja, maana ya kileja? Kileja ni vidude fulani hivi vinakuwaga na sukari, vinatengenezwa tengenezwa ni kwa ngano na vitu vinakuwaga vigumu, lakini vina ladha fulani hivi. Kwa mtu mzima kama kileja, ina maana ni mtu mzima lakini ana akili kama za kitoto fulani. Kilejaleja, yani hapa sijui ni tafsiri vipi lakini umeelewa. Kwa hajielewi, sasa kumwambia mtu mzima hajielewi ama kumwambia mtu hajielewi ni kitu kimoja kigumu sana kwa mhusika kukipokea. Yaani ni kama umemtusi lakini si kumtusi. Wewe mbona hujielewi? Yani kutokujielewa ni kama punguani hivi, yani kama hazipo zipo, yani unajua sometimes yes, sometimes no. Kwa hivyo ndivyo ambavyo amemwambia Aunt Ezekiel kwamba anampenda lakini ni mtu ambaye hajielewi, yani mtu mzima, yani ovyo kileja hivyo, yani ndo kitu ambacho hapa amekizungumza. Jamani, sijui Aunt Ezekiel akisikia haya itakuwaje. Anyway, ngoja niendelee na hizi ambazo ameendelea hapa. Huyu akamwambia nakupenda sana Ruby, mimi ni shabiki yako kindakindaki. Vipi Alia kashaanza shule? Alia ni mtoto sasa. Anaulizwa hapa Ruby kwamba mtoto wake ameshaanza shule. Akamjibu akasema yes, tayari navyojisikia raha sasa ya kumlipia mwanangu ada. We unajiona bonge la kidume. Kwa anatuambia hapa mtoto wake tayari ameshamwanzisha shule, lakini kuna raha ambayo anaifili anapomlipia mtoto wake ada. Unafahamu Kusa bado hajapewa ruhusa ya kumtunza ama kutoa zile matumizi ama kufanya nini kumlea mtoto yule, kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo Ruby amekataa kata wa kata kuyataja, na amesema yani kuna vitu tu ambavyo viko sawa, akitengeneza basi ndo hayo. Kwa hiyo ni akili kumkichwa, ni akili yake yeye mwenyewe Kusa aweze kutengeneza ili mradi aweze kupata sasa kumpata mwanae ama kukua na mwanae na mambo mengine kama. Lakini kwa sasa Ruby anatuambia ndiye mtu ambaye anamlipia ada mtoto wake. Huyu hapa akamwambia Mozee Iyobo mliachana ghafla sana, sababu nini? Ruby akasema sababu ni nyie nanyi mlituzoesha haraka, mngetuachacha kwanza tu enjoy, alafu akacheka. Huyu akamuuliza kama Kusa akitaka kurudiana na wewe ili muweze kumlea mtoto wako itakuwa tayari? Ruby akasema hapana. Kwa Ruby anasema yeye na Kusa yani anasema anampenda Kusa, lakini kwa habari ya kurudiana hapana. Hapa kauliza huyu Diamond na Harmonize ni yupi unamkubali? Ruby akasema hapo ni Diamond. Si unajua sikio halizidi kichwa. Hapa sasa jamani, Ruby kwa misemo sikio halizidi kichwa kwa maana ya kwamba, kwa maana gani? Yani Harmonize pamoja na Diamond Platnumz ni mtu na bosi wake, I mean ni mtu na kaka yake ama baba yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yani sikio halizidi kichwa, kwa maana kwamba siwezi nika yani always baba ni yuko top, yani hata vitu ambavyo amevifanya ni vya kikubwa kubwa nini, na kwa ndio kitu ambacho amekimaanisha. Kwenye Alikiba na Diamond alisema anamkubali Alikiba kwa sababu ni ana utu na utulivu, lakini kwenye Diamond na Harmonize anasema anamkubali Diamond. Sasa Harmonize hapo sijui kuna kitu gani. Huyu anasema huyu majeshi mpiga vyombo kiketi Kijitonyama ni kaka yako. Kuna mtu hapa ambaye amemuulizia. Kwa hiyo ndo hivyo, haya ni baadhi, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimetokea leo ama maswali ambayo ameulizwa Ruby kuhusiana na mtoto wake, kuhusiana na Kusah na kuhusiana na Aunt Ezekiel. Amekiri bado anampenda Kusah, lakini kurudiana naye hata kwa habari ya kulea mtoto hapana. Na kwa upande wa Aunt Ezekiel anasema anampenda, sema tu ndo hivyo, anampenda mtu ambaye hapendeki, anampenda mtu ambaye hajielewi. Kwako wewe ungekuwa Aunt Ezekiel, leo hii unaambiwa kwamba wewe hujielewi, mtu mzima kileja, ungejisikiaje? Huyu ni Ruby, mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.